Aweze kupata uponyaji kwa maradhi yanayomsumbua kwa nia ya familia moja. Kwa maombezi ya Bikira Maria mama wa Mungu, familia inaendelea kumshukuru Mungu kwa jinsi anavyoendelea kujibu maombi yao. Pia wanazidi kumwomba Mungu abariki nia na mipango ya kila mwanafamilia na kuzidi kuwaimarisha katika imani na kumpenda Mungu zaidi, kupendana na kusaidiana katika yote. Kwa nia ya wanafamilia. Wanamshukuru Mungu kwa kufanikisha kazi yao na hatimaye kukabidhi. Wanamwomba Mungu aendelee kuwaongoza wafanye kazi kwa umoja na ushirikiano. Kwa nia ya familia moja. Wanamshukuru Mungu kwa yote anayowajalia katika familia. Wanaomba awasimamie katika mipango yote kadri mapenzi yake. Kwa nia ya familia moja. Wanamshukuru Mungu kwa maisha ya mzee wao William Kingoleza ambaye ametwaliwa kwa huruma ya Mungu. Wanamwombea utakaso kwa damu ya Yesu aweze kustahilishwa uzima wa milele. Pia wanaombea marehemu wote wa ukoo wa Kingoleza, Ngelula, Yahari, Kiraku na marehemu wote wasio na waombezi wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Kwa nia ya wanafamilia. Kwa marehemu hao wote ambao tunawaombea katika ibada hii ya misa takatifu, raha ya milele wape Bwana,
Na mwanga wa milele.
wapumzike kwa amani.
Ndugu zangu katika Kristo, karibuni katika adhimisho la misa takatifu tunapoendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu katika kipindi hiki cha Kwaresma kwa neema na baraka zake. Na leo tunakumbushwa katika neno la Mungu hasa kutoka somo la kwanza kitabu cha Nabii Isaya, ile sehemu ya pili ambayo inaanza kwamba tukuzeni watu wangu, tukuzeni watu wangu. Kumbe katika kutoka kitabu cha Nabii Isaya leo tunasikia kupitia neno la Mungu mwenyewe anavyoonyesha ukuu wake kwa wanadamu. Kumbe tunakumbushwa kila ambacho Mwenyezi Mungu anatolea mfano leo kupitia mvua inapoonyesha na kuweza kuleta mabadiliko katika maisha yetu na katika mambo mbalimbali. Kumbe neno la Mungu hivyo hivyo linapokuja kwetu linatuletea mabadiliko ndani ya mioyo yetu. Kumbe ninakumbushwa na wewe kwa yale ambayo tunayanena na yale ambayo tunayatenda, kweli ikaleta faraja kwa watu wengine, kama Kristo mwenyewe kupitia kinywa chake na kupitia yale ambayo anaonyesha inaleta mabadiliko katika maisha yetu. Na katika somo la Injili tunafundishwa juu ya umuhimu wa sala. Kumbe sala ambayo Kristo mwenyewe anatupatia ndiyo sala Baba yetu. Sala hiyo yote ambayo tunaisali mara kadhaa na kuiomba mara kadhaa, na tunapomkimbilia Mwenyezi Mungu kuomba msamaha. Kumbe nasi tunapomtaka msamaha Mwenyezi Mungu atusamehe, hivyo hivyo nasi tuweze kusameheana, tuwe watu wa msamaha, watu wa huruma, watu wa upendo. Kumbe tuombe nyimbo katika adhimisho la misa takatifu. Mungu Mwenyezi aendelee kutubariki sote, atupe neema ya kuweza kunena yaliyo mema, tutoe baraka na maneno yetu yawe maneno ya faraja na si maneno ya kuleta mafarakano, na si maneno ya kuweza kutenganisha watu wengine, bali yawe maneno ya kuweza kuleta muunganiko kwa pamoja, tuweze kuenenda katika mtazamo wa kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa matumaini na mapendo. Tukiri dhambi zetu. Wewe uliyetumwa kuwaponya makuu moyoni, Bwana utuhurumie. Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo tuhurumie. Wewe uliyeketi kuume kwa Mungu Baba kutuombea, Bwana utuhurumie. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. Ee Bwana, uitazame familia yako na ujalie ili roho zetu zing'ae kwa kukutamani wewe, wakati zinajirudi kwa kujinyima mahitaji ya mwili, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Bwana asema, kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala haitarudi huko, hali kuinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo itakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa.
Changu halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Neno la Bwana. Wenye haki Bwana anawaponya na taabu zao zote. Mtukuzeni Bwana pamoja nami, na tuliadhimishe jina lake pamoja. Nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Wenye haki Bwana anawaponya na taabu zao zote. Wakamwelekea macho wakati wa nuru, wala nyuso zao hazitaona haya. Maskini huyu aliita, Bwana akasikia, akamwokoa na taabu zake zote. Wenye haki Bwana anawaponya na taabu zao zote. Macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yaje yakielekea kilio chao. Uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya, aliondoa kumbukumbu lao duniani. Wenye haki Bwana anawaponya na taabu zao zote. Walilia, naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, na waliopondeka roho huwaokoa. Wenye haki Bwana anawaponya na taabu zao zote. Tusimame. Leo msifanye migumu mioyo yenu, lakini msikie sauti yake Bwana.
Bwana awe nanyi.
Amen.
Somo la Injili takatifu lililoandikwa na Mathayo.
Utukufu kwako ee Bwana.
Siku ile Yesu aliwaambia wafuasi wake, mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana hao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu maneno yao huwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamwomba. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe dhambi zetu kama sisi tunavyowasamehe wadeni wetu, na usitie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Tutaitikia kuomba usikie.
Twakuomba utusikie.
Uamshe bidii ya kusaidiana na kushirikiana kati ya waamini, ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Wape waamini wako moyo wa kufuata hata katika mateso na shida zinazokabili katika maisha yao ya kila siku, ee Bwana.
Tunakuomba utusikie.
Utuongoze kwenye furaha ya Pasaka ya milele kupitia mateso kwa nyakati zetu, ee Bwana.
Tunakuomba utusikie.
Wape marehemu wetu tunda la msalaba wako, ee Bwana.
Tunakuomba utusikie.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Mungu Muumba na Mwenyezi, tunakuomba upokee vipaji tunavyokutolea tukiwa katika wingi wa ukarimu wako, na riziki ulizotupatia hapa duniani uzifanye zitufae kwa uzima wa milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Inueni mioyo, tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Tumeinua kwa Bwana. Ni vema na haki.
Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu na mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Maana umewajalia kwa uzima waamini wako wangojee kila mwaka kwa mafumbo ya Pasaka, hali wametakaswa mioyo. Mara wanawajibika kwa bidii katika sala na matendo ya upendo, wakishiriki mara kwa mara mafumbo ya wokovu ambayo kwayo wamezaliwa upya. Waongozwe kwenye utimilifu wa neema ya Bwana. Kwa sababu hiyo, pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na walio enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi utukufu wako tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
Ee Bwana, wewe ni mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba utakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuo wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa tumekustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo, tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ukumbuke kanisa lako lililoenea kote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Fransisko, na askofu wetu Lubuga Thaddaeus Ruwa'ichi, na askofu wetu msaidizi kijana mcha Mungu, na wakleri wako wote. Umkumbuke mtumishi wako Feliciano Paulo Sita aliyefika kwako kutoka dunia hii, ujalie pia kushirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, ashiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote tunaombea katika maadhimisho ya misa hii takatifu, waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Mungu Bikira, mitume wenye heri, na Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Mtakatifu Nikolausi, Mtakatifu Fransisko Xaveri, Mtakatifu Fransisko Asizi na mwenye heri Yohane Marini, na watakatifu wote waliokupendeza.
Kale ustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kuridhia agizo la Mwokozi wetu na kufuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapokuja katika tunyenyekei na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Wewe ujalie amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mpeane amani. Mwana kondoo wa Mungu.
Uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana Kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana Kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo tulete tupate uzima wa milele.
Amina.
Jifunze kuyapenda mambo ya mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sala ya Jubilei. Baba uliye mbinguni, imani uliyotujalia
Mwanao Yesu Kristo, ndugu yetu na mwali wa upendo, unaowashwa mioyoni mwetu na Roho Mtakatifu, viamshe tena ndani yetu tumaini lenye baraka la kuja kwa ufalme wako.
ndugu yetu wale yaamshe tena
Neema yako itubadilishe kuwa wakulima wenye bidii wa mbegu za Injili.
yako ibadilishe kuwa
Mbegu hizi ubadili kutoka ndani, binadamu na ulimwengu wote, katika tarajio la uhakika na mbingu mpya na dunia mpya, ambapo zikishashindwa na nguvu za uovu, utukufu wako udhihirike milele. Neema ya Yubilei iamshe tena ndani yetu mahujaji wa matumaini, hamu ya hazina za mbinguni, na imawe juu ya dunia yote furaha na amani ya Mwokozi wetu. Kwako Mungu unayetukuzwa milele, iwe sifa na utukufu milele na milele. Amen.
Tuendelee kujiombea sisi wenyewe hasa katika siku hii ya leo. Mungu Mwenyezi aendelee kutubariki sisi sote tutakapotoka mahali hapa, ili tukaitende kazi ya Mungu anavyotamani tuitende. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
utakalo lifanyike
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
tupe leo usitutie katika Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Malaika mlinzi wangu,
Nilinde katika hatari zote za roho na za mwili.
Ee Mungu, wazidishe waamini wako kwa baraka yako, na uwe kwao faraja katika huzuni, uvumilivu katika dhiki na ulinzi katika hatari, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe